Nilimwambia Rk na mimba yake, lakini amegundua kwamba sina mimba, bali namchezea mchezo.
Eh, pole. Na ameamua nini baada ya kujua hivyo?
Ameniambia nikae mbali na yeye na anampenda sana mwanamke wake.
Ehe, hapo hapo. Unakumbuka nilikwambia nini? Alafu akaniambia mimi oh, mbea, kama sina kazi za kufanya unipe vyombo nikaoshe, si ndivyo? Haya sawa. Nipe vyombo nikaoshe sasa hivi.
Veso, naomba unisamehe tu, nahitaji msaada wako.
Mimi sina cha kukusaidia. Wewe cha kufanya nenda ukapambane na hali yako tu.
Yes, kama kawaida tunazidi kusonga mbele na series yetu pendwa kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, ikiwa ni season 2, na hii hapa hii ni episode ya 31. Twende sambamba, twende sawia, tukatazame kile ambacho kimejiri katika episode hii, episode kali kabisa. Sasa tunaanza pale ambapo tunaona tayari mama yake na Aisha aliweza kumwita yule daktari ambaye aliwahi kuwa ni mume wa Aisha na kumwambia kwamba tuna mazungumzo kidogo, tunaomba utupishe. Tukaona tayari wameketi kati ya mama Aisha pamoja na huyu daktari, huku mama Aisha akimwambia, baba, nimekuita mimi hapa kwa jambo moja tu na nimekuita kwa heshima zote, kwa hiyo naomba jambo hili uweze kulitekeleza katika namna ya kuheshimiana kabisa bila kuwa na kelele zozote. Anamwambia sawa, nakusikiliza mama yangu. Anamwambia nafikiri unakumbuka kwamba tulikuozesha Aisha na kukabidhi katika misingi mizuri na tulikutakia heri muende kuishi naye katika namna mzuri kabisa, lakini mwisho wa siku ulioyafanya unayajua. Kwa hiyo nilichokuwa na kuomba tu uweze kumwandikia Aisha talaka ili tuweze kumwozesha kwa mwanaume mwingine. Baada ya kuambiwa jambo hilo, daktari amepagawa kwelikweli, huku akimwambia samahani sana mama, ila mimi Aisha bado nampenda sana, naomba tu mnisamehe kwa hili ili niendelee kwenda kuishi naye na niko tayari hata kutoa mahari mara nyingine tena. Anamwambia hapana, tulishakupa nafasi lakini ndo hivyo umechezea, kwa hiyo naomba tu umwandikie talaka. Anamwambia mama, mimi niko tayari kumuoa tena licha ya kuwa na mke mwingine, lakini kama unavyojua sisi dini yetu inaruhusu wake wanne. Mama Aisha anastuka huku akimuuliza hey, ina maana kumbe umemuoa tena na mke mwingine alafu unataka binti yangu aje kuwa mke wa pili? Hapana, naomba uandike talaka, la sivyo kama hutaki tutaenda BAKWATA. Baada ya kuambiwa hivyo, jamaa macho yakamtoka na akaona hapa tena hakuna la msaada, ikabidi tu achukue karatasi na kuweza kutiririka kuandika talaka ambayo ndiyo ruhusa rasmi sasa kwa Aisha kuweza kuolewa. Lakini wakati huo tunaona kwa kina Rk nako kuna kikao ambacho mama yake anamwambia kwa sasa naomba uachane na huyo binti ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyemtafutia. Rk anamwambia kwa nini bwana? Anambia kuna mambo tu ambayo yametokea ambayo nahisi hayatokuwa vyema kuendelea na yule binti. Lakini tunaona Rk akipinga huo akisema mimi siwezi kuachana na Aisha eti kwa sababu za kijinga. Mniambie ni sababu ipi ambayo inafanya nyinyi mniambie mimi niachane naye. Dada yake na Rk anamwambia kuna mambo mengi ambayo huyajui, na nadhani kama huyajui basi itakuwa ni wazi binti yule anakuchezea mchezo. Hivi unajua kwamba Aisha anataka kuolewa na anataka Kumuoa Benson. RK baada ya kuambiwa hivyo anatabasamu kidogo, kisha anaambia kama ni Benson haina shida, we acha tu, kwa sababu ameshakuwa anamfuatilia mara kibao, lakini yeye mwenyewe hayuko tayari kurudiana naye na wala hamtaki kabisa. Kwa hiyo hata kama amepeleka barua huko ni kazi bure. Kwa hiyo ondoa hofu, mimi siwezi kuvunja mahusiano yangu kwa sababu hizo. Lakini tunaona tayari kuna kizungumkuti kwa sababu mama yake na Aisha ndio hivyo, na alishaenda kwa baba yake Aisha, na wakipanga ni nani wa kuweza kumkubali kumwoa Aisha, na wote wametoa pesa ndefu kabisa katika barua. Baba yake na Aisha nasema tumuozeshe huyo Duma ambaye hajulikani, na mama yake Aisha nasema tutamuozeshaje mtu ambaye hatumfahamu, hatujawahi kumuona hata siku moja, bora yule Benson ambaye mimi namfahamu. Lakini baba yake na Aisha anasema sawa, sasa tufanye kitu kimoja, ngoja tu wote tuwakubalie, alafu tutaje mahali kubwa, wa kwanza kuja kutoa ndiye huyu ambaye tunamwozesha, kwa sababu sisi tuangalie nani tunamfahamu, tunachoangalia ni nani mwenye pesa ndefu ili aweze kusaidia. Sawa, sasa wamekubaliana hivyo. Nini kitakwenda kutokea katika episodi inayofuata? Unahisi Aisha atakuwa katika namna gani ya kukataa kuolewa na mmojawapo kati ya Duma na Benson, kwa sababu wote wanaonekana wana nia ya kumwoa, lakini wakati huo tayari kuna kiapo ambacho wameapiana na RK. Unahisi ataweza kukubali kuolewa na RK? Na je, aking'ang'ana kuolewa na RK, wazazi wake wameshakuwa hawamtaki RK, nini kinakwenda kutokea? Usikose katika episodi ya 32 ya series kali kabisa ya Siri ya Huba. Hadi wakati mwingine na kuachana hii.